Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahu biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, tunaendelea na kipindi chetu maswali na majibu yanayoambatana na talaka. Tuko katika mlango unaozungumzia kukariri lafdhi ya talaka zaidi ya mara moja. Anasema muulizaji, nimesema kumwambia mke wangu umeachika, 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 ni haramu kwangu, ni halali kwa mwenzangu. Nini hukumu yake? Aljawab, bisa ma faalta wa saa ma sanata, ni uovu ulioje wa kitendo chako hicho na ni kibaya zaidi ulichokifanya. Famin aina laka, umetoa wapi wewe swala la kuhalalisha au kuharamisha? Swala hili la kuhalalisha na kuharamisha umelitoa wapi wewe katika nafsi yako? Hivi unaidhania nafsi yako kwamba wewe ni Mola wa mbingu na ardhi mpaka ufanye hayo? Au unataka kuvua uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Au unataka kupingana na Allah subhanahu wa ta'ala, ukajidai kwamba wewe faddaita ma la yamlikuhu ghairu, ukadai kumiliki asichokimiliki mwinginewe zaidi yake Allah. Ewe binadamu, ewe mtu we, ewe mwanamme, ewe ulioyafanya haya, kwa hakika umefanya kitu ama umeleta jambo la kuchusha mno. Kwa hakika umeleta jambo la kuchusha mno, jambo ambalo kuwa takadu samawatu yatafattarna minhu watashaqu al-ardhu watakhiru al-jibalu hadda, jambo ambalo kuwa mbingu zinakaribia kutatuka kwa hilo na ardhi kupasuka na milima kuanguka vipande vipande. Ama rahimta nafsak, hivi hujarehemu nafsi yako wewe na ukaionea huruma juu ya udhaifu wako kutokana na adhabu ya Allah? Na lau ungelifahamu uzito wa hilo ulilofanya, basi macho yako yengelitoka damu. Badala ya kutoka machozi yengelitoka damu, yengelitoka machozi ya damu. Na ungelitamani kwamba Allah mama yako singelikuzaa, ungelitamani kwamba mama yako singelikuzaa. Basi idiriki nafsi yako kwa kutubia, idiriki nafsi yako kwa kutubia toba ya kweli na kurejea katika akida ya Kiislamu, kurejea katika imani ya Kiislamu ambayo kuwa umeivunja kabisa kwa kuhalalisha kila alichokiharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umetoa wapi wewe swala la kumhalalishia mwenzako kila ambacho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokifaradhisha? Famin aina an tahilla lighairik, vipi ahalalike mwanamke huyo kwa mwingine pamoja na kile alichokifaradhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika eda za kisheria ama eda ya kisheria? Na umetoa wapi wewe swala la kuharamika kwako wewe kutoka, pamoja na kuwa wewe unamiliki kumrejea mwanamke huyo, lau kama si huo upumbavu wako uliofanya na ujinga wako uliojivalisha nao. Ni mpaka lini? Ni mpaka lini shetani atakuongozeni na nyinyi mukafuata, na akakupelekeni katika maangamizo, mukaja mkajuta? Hiyo ilikuwa ni nasiha na ni onyo kutokana na hili ambalo kuwa amelifanya huyu mtu. Wako watu ambao kuwa wanayafanya haya, kumwacha mke wake, ikisha asitosheke na kumwacha akamwambia kwangu mimi wewe ni haramu na wewe ni halali kwa mwingine. Wako wanayafanya haya. Kwa hivyo hizi ni nasiha kwa Kwa wote ambao kuwa watajaribu kutamka matamshi kama haya. Ama hukumu ya talaka sasa, anasema ama tikraruka talak, ama kukariri kwako talak, jambo hilo linarejea katika nia yako. Ikiwa umekusudia kutamka kwako talaka, taasis, kuanzisha talaka, kila mara moja ulipotamka umeachika, umeachika, kama umekusudia kuanzisha talaka nyingine, basi atakuwa mke huyo ameshatoka kwako kwa talaka tatu, kwa sababu talaka inafuatiwa na talaka nyingine ikiwa mwanamke bado yuko katika idda. Ama kudai kwako kumharamisha kunajuilisha wazi juu ya kusudio hilo la kumwacha mke wako talaka tatu. Pale aliposema baada ya kusha kusema nimekuacha, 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 ikisha akasema kwamba ni haramu kwangu, ni halali kwa mwingine, kunaonesha wazi kwamba yeye amekusudia kila mara moja alipotamka neno talaka amekusudia kumwacha talaka mpya. Na kama hakukusudia hivyo, basi nini maana ya kusema ni haramu kwangu? Ama kama umekusudia bitikrar at-ta'kid, kama umekusudia kukariri talaka, kutilia mkazo talaka ya mwanzo, basi yengelikuwa ni talaka moja tu, hutozuilika kumrejea baada yake katika kipindi cha idda, ama kumuoa upya baada ya kumalizika idda. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.